Karibu. Nani mwenzangu?
Almaarufu Magoma Moto. Nisikilize tena kwa makini. Nimekuja hapa, nahitaji ukae kitako na kijana wako uzungumze naye. Aachane kabisa na binti yangu kabla bado sijafanya kitu kibaya. Tafadhali nakuomba. Tafadhali, tafadhali nakuomba, mwambie kijana wako aachane na binti yangu. Usipozingatia haya itakugharimu mpaka wewe. Ni hayo tu.
Kweli hili ni tatizo. Nashindwa hata nikupe ushauri gani mdogo wangu. Maana hilo swala limekaa kifamilia sana mdogo wangu. Uwe mvumilivu mdogo wangu, sawa? Umenielewa? Usilie.
Unalia nini? Wewe unalia nini? Sinakuuliza.
Kuna tatizo mume wangu.
Hakuna tatizo wakati analia. Huyu binti sitaki kumuona tena akikanyaga eneo hili hapa. Kwa sababu kuu hizi mbili. Huyu binti sababu ya kwanza ana laana. Sababu ya pili haiwezekani atembee alale kitanda kimoja na babake.
Unamaanisha na mahusiano ya kimapenzi na babake mzazi?
Hadija.
Abe baba.
Njoo. Sema hivi. Nataka unisikize kwa makini sana. Nahitaji kichwa chako kiwe na utulivu. Wazo la kuolewa ondoa. Hicho kitu hakipo. Wazo la kuolewa. Kama wazo futa. Ukitaka kulia, lia. Na ukitaka kucheka, cheka. Ili ongeze siku za kuishi. Lakini wazo la kuolewa hicho kitu hakipo. Zingatia kwenye kichwa chako.
Yaani imenifanya niamini kuwa babake Hadija hataki mimi nimuoe mwanawe. Na sijui kwa nini. Lakini yule mzee atakuwa kweli anatembea na mwanawe. Imenifanya nimwamini baba yangu. Wanawake wana mambo mengi sana. Dondola, kuna kitu kinaniumiza kichwa.
Kipi tena?
Hadija leo ameniambia kuwa ni mjamzito.
Hadija mjamzito?
Ndio. Na sijui ile mimba itakuwa ni ya kwangu au ya baba yake. Dondola. Hadija kuna kitu ananificha. Lazima atakuwa anajua tu.
Ila subiri. Agabo. Wewe Agabo!
Odi wenyewe. Odi odi.
Karibu karibu. Aha, mzee Kipuluke.
Naam.
Karibu karibu baba.
Asante asante.
Karibu tafadhali.
Asante asante.
Hebu subiri ngoja nikupatie kisturi kidogo. Mzee Kipuluke. Ah, karibu tafadhali.
Ah, asante bwana.
Karibu kae baba. Huko njoo njoo. Wakiwa yeah. Karibu.
Ah, asante asante.
Ah, shikamoo mzee.
Marhaba za leo.
Bwana mimi nzuri kabisa.
Habari za siku?
Habari bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio kama hivi unavyotuona. Haya, vipi kwema?
Ah, tunamshukuru Mungu, sijui nyie hapa.
Sisi bwana wazima kabisa. Shikamoo.
Marhaba.
Naam. Karibu sana.
Asante. Eh bwana, mimi nimekuja.
Ndio ndio.
Ujio wangu, unamkumbuka yule mke wangu Mama Agabo?
Mama Agabo namkumbuka vizuri sana.
Na yale matukio yaliyotokea kipindi kile unakumbuka?
Sijasahau hata moja.
Imekuwa vizuri.
Ndio ndio.
Sasa jana Agabo kaja kuniletea taarifa, kaja kuniambia anataka kuoa.
Okay, ni habari nzuri hiyo, ama?
Sasa baada ya mabishano ya hapa na pale, tukapata mwafaka, mimi nimemruhusu akaoe.
Habari nzuri hiyo. Aha.
Leo
ndio
kanijia nyumbani kwangu, kaja mtu wa kuitwa Magoma Moto.
Magoma Moto. Ehe. Anasemaje?
Magoma Moto kaja pale.
Ndio.
Hata salamu hakuna.
Du.
Ananiambia, mwambie mwanao Agabo aachane na mwanangu.
Du. Ehe.
La sivyo wewe itakukosti.
Du. Magoma Moto huyo.
Magoma Moto. Kaja pale hakuna salamu.
Ndio.
Hakuna hodi.
Ndio.
Kimya kimya kama vile anaongea na mtu mwenye macho mwenzie.
Da.
Haya.
Pole sana kwanza kwa hiyo.
Yule bwana akaondoka hiyo kimya. Yaani kamaliza hapo kaondoka.
Ndio.
Sasa mimi nimefikiria, nikaona sina budi nije kwako.
Sawa.
Nataka msaada wako.
Haya, mimi nakusaidia vipi na hilo?
Msaada wangu naotaka kwako wewe kunipeleka kwa Magoma Moto.
Okay. Sawa, hiyo sio tatizo.
Nashukuru.
Sasa hivi
hapa nilipo nipo tayari, wewe tu.
Ah. Sawa, haina shida. Poa, haina shida.
Si nuksi.
Nuksi unamaanisha nini kusema nuksi?
Dari, umeona wapi mtu anakataa kuolewa kisa na mahusiano ya mapenzi na babake? Yaani hivi wewe una aibu kweli wewe? Huna hata haya. Wenzako tunaitamani hiyo ndoa usiku na mchana tunaipigania. Wewe leo hii unaikataa kuolewa? Hivi wewe mtu gani? Huna hata haya. Watu wote wanakuzungumzia wewe. Sijui huoni aibu, bado tu unapita pita hivi huoni aibu. Na ndio maana hapa mtaani jua kali.
Lakini Halima, sio vizuri.
Niache bwana.
Niambie bi mkubwa.
Safi kwema.
Kwema kwema kwema.
Ndimu shilingi ngapi?
Ah, ndimu 200 hapa.
Sasa nisikilize.
Na.
Nataka ndimu moja. Nataka karoti, nyingine na vitunguu vitatu.
Ndimu moja eh?
Ndimu moja na karoti hapo.
Na karoti sio?
Malima.
Be.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, yani bora hata nilivyokukuta.
Ehe.
Umesikia alichofanya mwanao Halima leo?
Kafanyaje?
Yaani kuna mdada mmoja hivi anaitwa Hadija. Sijui unamjua, mtoto wa Kipulukwe.
Namjua.
Ehe, ndio huyo huyo. Basi leo muda tunatoka bombani amemchamba, alafu kachukua maji kamwagia. Eti kisa anatembea ana mahusiano ya kimapenzi na baba yake.
Sasa wewe uliyekuja kuleta mashtaka hapa kwangu, we baba yake, shangazi yake, bibi yake au mama yake mzazi? Ehe, we nani? Mjumbe wa nyumba kumi. Sasa kumbe kitu gani kilichokukuta mpaka unakuja kuniletea mimi mashtaka? Sasa nisikilize. Mwanzo wako iwe leo na mwisho wako iwe leo. Nyinyi mambo ya huko mitaani huko Msimalize wenyewe huko, ukiniona mimi hapa barabarani ndio unakuja kuniletea maneno kama hayo. Sitaki. Iwe mwanzo na mwisho, wewe hayakuhusu. Tena iwe yani kaa mbali kabisa na hayo masuala kijinga jinga mimi kuniletea. Toka hapa mbele yangu sije nikakuona mimi.
Lakini mama, Mbeya sio muongo, sema anafikisha taarifa mapema.
Na wewe naye hayakuhusu, hebu niwekee hivyo vitu niondoke mimi hapa.
Watu wa mama mnagubu kaa nini bwana?
Wewe gubu una niwekee hoho karoti hujaweka humo.
Hebu.
Shingapi?
Eh? Wewe unakuambisha Gabo?
Niache Dondola, niache. Nisikilize Dondola. Kama unahisi hili ninalolifanya halifai, achana na mimi. Na kama unahisi ninachokifanya hakifai katika ulimwengu, achana na mimi kabisa. Nataka kujua ukweli. Nataka kujua ukweli Dondola.
Agabo, kuwa mvumilivu.
Nisikilize Dondola. Nataka kujua ukweli kuhusu Upendo. Nampenda ndio maana nataka kujua ukweli. Nisikilize. Kama unahisi huwezi kunisaidia kwenye hili, achana na mimi kabisa. Rudi ulipotoka. Achana na mimi.
Hadija. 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 Wewe Hadija, fungua mlango. Hadija. Hadija, Hadija, Hadija. Tafadhali mama nakuomba. Chonde chonde. Kisu sio kitu kizuri. Kisu ni kitu kibaya sana. Nakuomba weka kisu chini. Weka kisu chini.
Niache baba. Haya yote umeyataka wewe baba. Kwa nini kitu ninachokitaka mimi wewe hukitaki? Baba niache. Tena naomba usinifuatilie. Mimi nadhalilika kwa ajili yako baba. Watu wananifikiria tofauti kwa nini? Baba, nimechoka kudhalilika kwa ajili yako.
Hadija, usifanye hivyo. Usifanye hivyo kabisa. Kwa nini unataka kumkaribisha shetani? Kwa nini ufanye hivyo? Eh? Hebu msikilize baba kwanza. Shusha kisu huku umefika mbali sana. Kwa nini unafanya hivyo? Eh? Kwa nini unafanya hivyo?
Kisu chini. Hadija hatari. Hadija, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo baba yako. Hilo nadhani unalitambua vizuri sana. Mimi ndo nani? Mimi ndo baba yako. Wewe huyajui mengi ya dunia ambayo mimi alionikuta wewe huyafahamu.
Sitaki baba, sitaki kuniambia chochote, sitaki.
Hadija, nisikilize. Maisha mwanadamu anapokuwa hai mikutuo kama hivyo vitu vya kawaida. Hasira zako kasirikia moyoni, usikasirikia kwenye sura, utakuja kuharibu sura yako bila wakati wewe bado mzuri. Wewe huyajui alionitenda mimi mama yako. Acha nikuhadithie jinsi ilivyokuwa.